Exclusive interview na Privadinho, mchambuzi huyu atatuelezea nini ambacho leo Taifa Stars na DRC Congo kimewafanya Taifa Stars kutoka sare bao 1-1 na timu hii. Mchezo huu ni ukiwa ni wa kirafiki, lakini je, Taifa Stars itafanikiwa kwa kikosi hiki cha leo? Itafanikiwa kwenda CHAN na kufanya vizuri? Huyu hapa. Mambo mzima?
Poa, ni mziko poa.
Mchezo kwanza umeuonaje?
Mgumu ulikuwa. Kongo walikuwa vizuri sana kwenye namna ambavyo wanapokea mipira, maamuzi ya kitu gani wafanye, ndio ambapo niliona walituzidi sana. Foundation ya Wakongo inaonekana ni kubwa ukilinganisha na sisi, namna ambavyo wao wanacheza. Na by the way, unaambiwa mchezaji akiitwa timu ya taifa ya Kongo ni ngumu sana kuamini anaweza akacheza hapa Tanzania. Mara nyingi utakuta wanaenda nje kwa sababu unakuta ni wachezaji wazuri kwenye madaraja ya soka. Wa Kongo kidogo wako vizuri kuliko sisi. Kwa hiyo hata tulichokiona confidence ya wachezaji wetu ilikuwa chini, ingawa namna ambavyo muda ulikuwa unazidi kwenda walikuwa wanaimarika. Protas ambaye ni defender wetu alivyoingia na namna ambavyo amemaliza mchezo ni tofauti. Aliyeingia alikuwa mwoga sana, aliyemaliza alianza kuzoea. Kwa hiyo nadhani uoga ndio umechangia wachezaji wetu kutokufanya vizuri mechi ya leo.
Kikosi ambacho amekipanga mwalimu ETTIENE NDAYIRAGIJE kumweka striker pale Adamu Adamu, wewe unakiona katika kipindi cha kwanza kilikuwa kina shida gani pale?
Kipindi cha kwanza katikati ya uwanja niliona kama pana mlima. Yaani wewe unavyoona uwanja kwamba ni nyasi. Yaani wachezaji wetu ni kama walikuwa wanaona uwanja ni mkubwa, una mlima pale katikati. Movement za kutoka kwa Feisal ama kutoka kwa Ndemla kwenda kwa Adamu Adamu kipindi cha kwanza palikuwa pamezibwa, na palizibwa kimbinu namna ambavyo Wakongo walikuwa nakaba ile line ya kwetu ya washambuliaji, lakini walikuwa nakaba kwenye line ya viungo. Kwa hiyo namna ambavyo waliwadhibiti viungo wetu kipindi cha kwanza tukashindwa kuweza kumanage kuvuka. Kwa hiyo kulitengenezeka katikati gepu kubwa baina ya viungo wetu na mshambuliaji. Ndio maana muda mwingi Adamu Adamu alikuwa kama yuko lone, na hata sidhani kama amefikisha pasi 20 katika mchezo wa leo. Si kwa sababu ya uwezo, ni kwa sababu ya namna ambavyo Kongo alifanikiwa kudhibiti mianya yote ya kuwafikia washambuliaji wetu.
Kikosi hichi kinatarajiwa kwenda CHAN huko Kamerun. Kwa unavyokiona kitafanya vizuri na kuleta matokeo ambayo Watanzania wanahitaji?
Napata wasiwasi mkubwa sana, lakini ni mpira wa miguu, lote linaweza likatokea. Na sehemu ambayo naona mwalimu anaweza kaboresha zaidi ni confidence ya wachezaji wetu, kujiamini kwa wachezaji wetu ndio tatizo ambalo nimeliona. Unajua wachezaji ni kama wanacheza na maelekezo. Unajua mchezaji unapokwenda uwanjani unaenda ukiwa umepokea maelekezo ambayo kwako wewe unayajua kwamba najua leo hii Irene akinipa pasi nifanye nini, na je nikitoa hii pasi napaswa nimpe nani? Sasa unakuta wachezaji wetu wengi foundation ya mpira ya namna ambavyo walikuwa wanacheza, wanacheza kwa hofu kubwa. Kwa hiyo mwalimu akifanikiwa kuwapa confidence wachezaji wetu, kwa maana akatengeneza kisaikolojia kwamba nyinyi ni wachezaji wazuri, mmeitwa timu ya taifa, mna deserve, hii ni sehemu ya kwenda kujitangaza, nadhani wanaweza kabadili. Cha kwanza kabisa, hata hao ambao hawajaitwa tumekuwa tukiwaona hapa miaka nenda rudi, hao ambao wameachwa wamekuwa wakicheza hapa na tunapata wasiwasi ule ule ambao miaka yote tumekuwa tukipata. Kwa hiyo nadhani confidence ndio jambo la kwanza, saikolojia ya wachezaji wetu, lakini pia hili la kwenda kuonesha namna ambavyo wachezaji wetu wanapaswa kufanya. Niliwahi kumsikia Mwalimu Maximo anasema ningetamani kucheza na Simba na Yanga kwenye timu ya taifa kuliko kuniaminisha kumtoa mchezaji mwingine nje ya Simba na Yanga,
Na hilo tumeliona leo.
kwa sababu mchezaji wa Simba na Yanga anakumbana na mechi ngumu, anakuwa na pressure kubwa, timu yake inataka kubeba ubingwa, anakutana na makocha ambao wana exposure tofauti tofauti. Kwa hiyo yule anakuwa na advantage ya kuwa na vitu vingi tofauti na mchezaji unamtoa nje ya Simba na Yanga. Maanake yule anakuja na kwa mfano mtoto wa shule ya kata huwezi kumfanyisha mtu anayesoma ile cent something, naweza nikasema namna ya Kiingereza chake anachokiongea na yule ambaye amesoma zile shule za English medium ni tofauti. Vile vile kwa Simba na Yanga na vilabu vingine, kwamba Simba na Yanga ni watu ambao tayari wameshajengeka kisaikolojia, lakini mchezaji wa nje ya Simba na Yanga ana hofu. Ndio maana umeona hata leo baadhi ya wachezaji wa Simba na Yanga walikuwa na hofu. Kwa bahati nzuri Kikoti amecheza mechi za kimataifa, kuna kitu ameongeza hapa katika confidence yake. Kwa naamini wachezaji wetu wanapaswa kujengwa zaidi kwenye foundation ya mpira kwa kujiamini, lakini zile basic principles za mchezaji, nikipewa pasi nifanye nini, nipeleke wapi?
Shukrani sana.
Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.